Ambazo zinahitajika kuwa na ushindani mkubwa.
Ngapi?
Wakati unafanya production pale tulikuwa tunaangazia ligi ya wanawake, tukaangalia wale watu ambao wanahitaji kushuka daraja.
Ndio.
Na kuna siku moja tulikuwa tunakaa na baadhi ya wadau wengine mbalimbali wa mpira kuangazia katika ligi ya wanawake pengine ije kuleta ushindani. Tukaona yani inapendeza pengine kama klabu ukizungumzia kama KMC au Tanzania Prison Police wakawa na timu zao za wanawake, wale ambazo mashirika yao ama mashirikisho yao wamekaa vizuri kiuchumi ili kuleta timu zenye ushindani katika ligi ya wanawake. Na hicho unachokizungumza wewe pia kiko katika ligi ya wanaume ama ligi hii ya NBC ambayo ni tatizo lingine kwamba hakuna wale washindani wa moja kwa moja. Tulikuwa tukiangazia ama tunaangazia mara nyingi mfano mzuri katika EPL, ukiachana na wale ambao ni title contenders kwa sasa Man City na Liverpool, lakini kumekuwa na shida pia hata katika top 4. Arsenal anakaa anaondoka, United anakaa anaondoka, unakuja unakuta West Ham wanakaa wanaondoka, Tottenham wanapanda wanashuka. Ni kutokana na nini? Kutokana na ushindani. Haujui hata huyo atamfunga nani, hata mchezo kutabiri inakuwa ni vigumu. Lakini katika ligi yetu ya Tanzania imekuwa ni tofauti. Una katika vikosi ama ukitazama katika wachezaji ushindani, ama kwa wakati mwingine sisi wa Tanzania nature yetu huwa tunasubiri ligi deadline ndio kufanya vitu kwa ukubwa wake. Hatukaegi ule wakati ambao yani kitu labda kina muda mrefu wa kufanya, tutasubiri siku ya mwisho, inakuwa iko shida. Wakati ligi inaendelea iko katikati, unaona kabisa timu hii iko katika nafasi ya kushuka daraja, unaongea na viongozi, unaongea na makocha, bado tuna mechi nyingi. Una mechi nyingi huko mbele, unajua mechi zitakuwaje, unajua utakuwa na wachezaji wa aina gani, kuna injury, kuna nini, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika mpira wa miguu.
Tuwapiga zimamoto.
Lakini kwetu sisi huwa mara nyingi tunafanyaje? Tunasubiri deadline, na hata ukiona hata katika playoff timu inakuwa inafanya maandalizi makubwa ili iende katika playoff.
Makubwa sana.
Mmefanya playoff hiyo kubwa, katika kwanza kwa ligi mnakujaje? Wanakuwa wanaanza kudorora wakitumaini kwamba kuna mechi nyingi ambazo zinafanyaje, ambazo wao wanaweza wakatafuta ama wanaweza wakapambana katika kutoshuka daraja. Ndio imekuwa changamoto. Sasa hivi tumesema ama tulikuwa tukisema kwamba ligi yetu imekuwa bora sana kutokana na udhamini wa huu wa haki za matangazo, kwa sababu kila mtu kwenye position utakayokuwa utakayomaliza ligi ndio idadi ama wingi wa fedha ambao utakafanyaje, ambao utakaopata. Unaona Yanga wanahangaika, unaona pia Simba wanahangaika, unaona hata pia Namungo kidogo kutoka ligi imeanza nao wamekuwa wakifight kuhakikisha kwamba wanakaa katika nafasi hizo, lakini huku kwingine kumekuwa ni tofauti kwa sababu wengi wanasubiri ligi deadline, yani mechi zimebaki 5 ndio wapambane kufa kupona ili waweze kupata nafasi zilizokuwa za juu.
Haya, nipitie jumbe chache. Anasema niko 98.9 Dar es Salaam, anaitwa Elisha Kihomwe. Anasema Wastara kiuchambuzi zaidi. Hivi yale magoli ya Real Madrid kiutaalamu yanaitwaje? Kwa Wastara, huyu ni Elisha Kihomwe. Tutakuja kuzungumza Wastara baadaye, yanaitwaje kitaalamu. Mwingine anasema
Ile dakika 90 mabao mawili, dakika moja mabao mawili.
mtihani. Napambana kutoshuka daraja sasa. Hii ligi yetu timu moja inashindania ubingwa na timu 14 zote zinapambana kutoshuka daraja. Kikweli msimu ni mbovu. Huyu ni Chris anaandika hivyo kwamba msimu ni mbovu, ameandika hivyo ujumbe wake moto. Malaika Bukigwa Lusu Nzega Fugayo. Haya, sasa Dodoma 2 si sawa, shukrani sana. Wanasimba hatuna unyonge, tunajivunia pale tulipofika. Tumeleta mbeleko from